Watu wengi sana kwenye maisha yao wamekuwa ni watu ambao hawapapendi kwao na pia hawapendi vitu vya kwao ambavyo vimetoka kwao kwa sababu ya vitu vigeni ambavyo viko nje. Lakini leo hata kama natumia vitu vya nje, hata kama navihitaji vitu vya nje, lakini wewe na mimi ni wazaliwa wa Afrika na Mungu alituzawadia Afrika. Kwa nini alituzawadia Afrika? Kwa sababu alijua ndio mahali ambapo sisi tunapahitaji na ndio mahali ambapo sisi tunapaswa kuwepo. Kwa hiyo kwenye maisha yetu ambayo tunayaishi, bado ni lazima tujue kuwa hii ndio Afrika ambayo Mungu ametuzawadia sisi, amewazawadia wazazi wetu na pia amewazawadia watoto zetu. Na asili yetu sisi ni hapa Afrika, ndio mahali ambapo Mungu alituchagulia na ndio mahali ambapo ametuweka. Pana kila kitu, pana kila aina ya sifa. Lakini kuna vitu ambavyo tumeaminishwa visivyokuwa sawa na pia visivyokuwa sahihi, na ndivyo ambavyo vinatutesa na kutuumiza na kuona kama Afrika ni mahali pabaya, Afrika ni mahali pasipofaa. Kumbe Afrika ni mahali pazuri na mahali ambapo panafaa, lakini mitazamo yetu ndiyo tunavyoona ndivyo ambavyo imezidi kuiharibu Afrika yetu. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tuna uhitaji mkubwa wa kubadilisha imani yetu na kuanza kuamini kuwa Mungu ametupendelea kutupa Afrika kwa sababu maalum na kwa kusudi maalum. Wewe Mwafrika mwenzangu, ni lazima uithamini Afrika yako.